Nataka tuimbe wimbo kama wimbo wa chini, sio hatuendi juu, chini, kwa sauti ya chini. Marabahata.
Hautanielewa, nasema pokea funguo. Hautakufia ulikozaliwa kwa jina la Yesu. Nasema hautakufia ulikozaliwa kwa jina la Yesu. Unayetaka mtoto pokea funguo. Unayetaka ndoa pokea funguo. Unayetaka pesa pokea funguo. Unayetaka nyumba pokea funguo. Unayetaka kazi pokea funguo. Unayetaka promotion pokea funguo. I prophesy in the name of Jesus ya kwamba funguo ya Bwana inashuka juu yako. Simama kwa miguu yako, sema napokea, napokea funguo yangu. Funguo. Ulivyompatia Hana funguo, Baba nipe funguo. Ulivyopatia Bartimayo funguo, Baba nipe funguo. Ulivyokumbuka Rachel funguo, Baba nipe funguo. Ulivyopatia Yohana na Petro funguo, Baba nipe funguo. Nimechoka maisha ya kuomba, nimechoka maisha ya kupanga. Nipe funguo, nipe funguo, Yesu, nipe funguo. Naamka asubuhi na kwenda kusaka mali, nizunguke na sasa nisipate. Watoto wanalia njaa. Funguo, Baba, nipe funguo. Inua mikono yako mwambie Bwana, jamani, nipe funguo, nipe funguo, Baba, nipe funguo. Maisha yangu sema, nipe funguo, nipe funguo, Baba, nipe funguo. Hilo tatizo lako linafika mwisho chini ya upako na neema. Unapata funguo, nasema unapata funguo. Kwa funguo hapa, ipo funguo, ipo funguo. Achilia maisha yako hayatatekwa, maisha yako hayatatekwa. In the name of Jesus. Kuna mtu amekuwa akingoja kazi, lakini nasikia kuna neema inaachiliwa. Nasema kuna neema inaachiliwa, kuna ufunguo unashuka pali hapa, kuna neema mpya inatoka pali hapa. Nasema utukufu wa kale wa utazidi wa pili kwa jina la Yesu. Funguo. Sikia. Walisema utakaa ukihangaika, hata wakaanza kukuita mchawi. Kuna majina utaitwa. Unaishi kwenye maisha hapa, maisha ya ukosefu, maisha ambaye hata wewe mwenyewe hauyapendi, wala watoto wako wamekutoroka, wako taparo katula sato. Chochote unachoguza haki nawili. Naona kuna pepo baraduri limefunga maisha yako, lakini lilivyoshika mkono wako na achilia mwali wa moto. Nasema na achilia mwali wa moto katika jina la Yesu, teketea. Nasema teketea sasa. Nasema achilia maisha yake kwa jina la Yesu.
The last day ambaye tuko pamoja na mtumishi wa Bwana ambaye Mungu ameweza tubariki katika muda huu. Now we are very grateful to have you, man of God. Tunafurahia kuwa pamoja nawe and we don't take it for granted. We know that God has a good purpose with our lives. Our life is going to be transformed. Am I talking to somebody? Naona vitu zaidi ya milioni katika hii nyumba. Unayetaka pesa, pokea pesa. Wewe njia zako zimekwama, Mungu akuamue. Sikia, tuko na waimbaji, lakini baadhi ya waimbaji nyimbo zao hazisikiki. Maana wakati nyota ya uimbaji ilitoka ilizima. Sauti ikipelekwa kwenye radio haichezwi, hata ikichezwa haisikiki. Waimbaji, mtukumbushe nabii atakaposimama mkuje muombewe, kama that is kuna kanda yako. Amen. Amen. And because of that, just allow me to welcome two singers, then from there na kualika ukuje tubariki, kwa sababu hatutaki uchoke sana. Nataka utuhubirie tu dakika chache kisha utuombee, maana hizo siku zote umetubariki. Amen. Amen. Basi tuko na uimbaji. Kuna msichana wangu ako wapi? Oh, karibu tubariki na wimbo moja hapo. Alafu tuko na waimbaji wengine pale nyuma, tuko na waimbaji. Kama ni mwimbaji, inua mkono wako. That is if you are the gospel singer. Umetoa kanda yako, inua tu mkono wako. Mbona kataa kitu Mungu alikubariki? Utaingia mawe. Baba karibu. Karibu wewe. Pigia ndugu makofi. Yes, how are you? You are good. Kabisa. Wakati tunaitana waimbaji unachomoka tu mara moja because God blessed you with a voice. Wengine zaidi ya yote wamebarikiwa na sauti lakini haisikiki. Lakini Mungu amekujalia neema hiyo sauti isikike. Sawa? Tukimaliza mkuje tuwaombee ndio Mungu aweze kuwasaidia. Amen. Haya basi, tutatubariki na wimbo moja. Asante. Wacha dada ida alafu sasa tufuate. Kwa makofi ya uimbaji.
Haleluya. Napenda ule niliimba asubuhi. Turudie ama tuimbe mwingine? Turudie. Sawa, weka amenishangaza. Kanisaidia tu makofi ya Yesu. Makofi yaliyo na nguvu sana. Aliponiokota mimi amenishangaza. Aliponiokota mimi amenishangaza. Amenibeba mimi na dhambi zangu.
Jamani.
Amenibeba mimi na
Wapi nduru ya Yesu?
Baba na mama, Bwana Yesu awaita, waokoe, muachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka, awaokoe, muachane na shetani.
Haya, weka namna hii, weka namna hii, weka hii. Weka hii. Weka hii. Weka. Weka.
Hata waganga Bwana Yesu awaita, waokoe, muachane na uganga. Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Inua Yesu juu kidogo namna hii. Inua Yesu. Inua. Inua. Inua.
Wacheni tutii sheria za Mungu Baba, kwa sababu hizo ndizo zatuongoza. Tusizivunje sheria za Mungu Baba, kwa sababu hizo ndizo zatuongoza.
Haya, tuende namna hii, tuende namna hii, tuende. Tuende.
Manajima Bwana Yesu awaita, waokoe, muachane na ubabi, waokoe, muachane na ubabi.
Haya, kila mtu. Tuende, tuende. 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 Wapi shangwe kwa Yesu? Piga makofi ya juu kidogo.
Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu hata kamwe. Unilaza katika majani mabichi, unilaza katika majani mabichi.
Haya, inua mikono juu namna hii kidogo, inua hivyo juu kidogo. Haya, tufanye namna hii, fanya hivi.
Yesu Kristo akuita akuokoe, uachane na dhambi akuokoe, uachane na dhambi akuokoe.
Sema kila mtu. Siwasikii. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Haya, inua mikono juu namna hii kidogo. Inua juu kidogo hivi. Are you ready? Haya, ruka juu kidogo, ruka juu kidogo hivi. Ruka juu kidogo. Rukia Yesu, rukia Yesu. Ruka, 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 ruka. Wapi shangwe kwa Yesu? Cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza. Haya, weka mguu namna hii tuone. Cheza, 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 cheza. Barikiwe sana wakati huu. Saa karibu sana.
Moja. Hallelujah. Lakini hao ni wengi. Amen. Hallelujah. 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 Sasa nataka nimalizie na mmoja ndio tuelekee mtumishi wa Mungu. Kuna binti ako pale, hebu kuja tubariki wimbo wako moja. Nusu ya wimbo lakini njoo. Wapi makofi ya huyu binti?
And he will fulfill the desires of your heart.
Simpatie microphone nzuri jamani, una wivu na sauti yake. Unasikia venye sauti nakaa mwenyewe tu.
Hallelujah. The Bible says, delight in the Lord and he will fulfill the desires of your heart. May it be your portion today. Wimbo unasema unitoshelezaye. It's only God who can satisfy us. He says the world cannot give the peace that I give to you. Praise Jesus. May God tosheleza you today.
May God tosheleza you today. May God jaza you today.
Ninakupenda wewe, sina kwingine kwa kwenda, nishakupenda wewe mwenyewe chaguo la moyo wangu. Natamani nishiriki na wewe, natamani nishiriki na wewe.
Haleluya. Ni wewe tu Bwana, wewe tu Mungu wangu, sitoki kwako Yesu, sikuachi milele na milele Baba, nishiriki nawe Mungu wangu. Umenipa amani ambayo nilikosa duniani. Umenionyesha upendo ambao sijapata kwa wengine. Umeyatimiza mahitaji ya moyo wangu Yesu. Sitoki kwako, sikuachi. Umenipa amani niliyokosa duniani Yesu. Umenionyesha upendo niliokosa kwa wengine Baba. Umenitimizia mahitaji ya moyo wangu Yesu. Sikuachi kwako, nitadumu. Ni wewe unitosheleza, peke yako umenitosha. Wewe tu Mungu wangu, Baba, sitoki kwako Yesu, milele na milele Baba, nishiriki nawe Mungu wangu. Asante Yesu kwa kunitosha. Nimehitaji vitu vingi lakini sijapata duniani, lakini ulipokuja kwa maisha yangu Baba umenitosha. Moyo wangu umekuchagua wewe tu Bwana, nishiriki nawe si siku moja, lakini siku zote za maisha yangu. Nimeweka agano kwamba sitokuacha, hata kizazi changu kikukuacha sitakuacha. Mimi jamani, nitaenda wapi? Hata nikafanya kitanda kuzimu, unasema uko nako wewe uko. Sikuachi, sikuachi Baba yangu. Nimeweka agano na wewe kwamba sitokuacha. Nikikuacha mimi nitaenda wapi Baba? Nikafanya kitanda kuzimu, uko nako, uko Yesu. Sikuachi, sikuachi, sikuachi Baba. Umenitosha Baba yangu. Wewe tu Mungu wangu. Sitoki kwako Baba, sitoki kwako, sikuachi milele na milele Baba. Nishiriki nawe Mungu wangu. Praise God. Psalm 91. It says, "He who dwells in the presence of the Almighty." Bwana asifiwe. Atalindwa chini ya uvuli wake Mwenyezi Mungu, na mitego yote ya yule shetani haitamweza, maana Mungu atakuwa amemlinda. Anasema kwamba atamficha chini ya bawa zake. Tamani sana kukaa katika uwepo wa Mungu na utashinda yote. Ubarikiwe.
You say you repeat it two times. Eh? Jesus power, power, power. Sawa sawa. Jesus power. Jesus power. Jesus power.
Jamani, tunataka kumpokea nabii wa Mungu. Amen.
Lakini wapendwa, nataka kuambia shida ya nabii ni hiyo. Don't judge a book by its cover. Waovu wengine hapa. Unasikia venye dada ametoa sauti hapa. Wimbo naguza roho. Eh? Alafu wengine wanasema ona venye amevaa trouser, ona venye amefunga kitambaa. Wewe umevaa dress mrefu na hata shangwe hawezi imba. Don't judge a book by its cover. Katika walevi kuna mgeni wa mbinguni. Na huyu hata si mlevi, hata si nini. Dada, mimi nakutetea maana mimi ni nabii. Mimi ni nabii. Mimi naona mbali. Kwa hivyo don't judge a book by its cover. Are we together? Umevaa dress nafika huko. Umeimba nini? Wewe ukitoa hiyo wewe ndio unaimbaga sukari. Unafunga suti kama pita pale na huwezi toa sauti. Amen. Hallelujah. Now raise up on your feet. Father, we want to respect you once again. Want to say thank you. Want to glorify your holy name. Father, as we usher in the man of God who is going to share with us the word of life, we want to honor you once again by honoring the anointing which is upon the anointed one. Lord, we submit under your anointing so that we may receive what he carries. Because the Bible says we have to respect your messengers. There is no way we can receive a miracle kama tutaheshimu mpako wa mafuta wa Bwana. Tunaomba tuwezeshe, tupe neema ya kukaa chini na kufungua mioyo yetu na masikio yetu tukaweze kupata kile nabii amebeba. Umemtoa nchini Burundi ili Bwana awe baraka kwetu. Himidiwe na upewe sifa sasa na hata milele. Ladies and gentlemen, can you show your love as we welcome the man of God, Prophet Nuru, all the way from Burundi? Amen. Amen. Amen.
Tunaweza tukaketi. Kuna yule aliyenipenda ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo sijawahi kunichoka.
Shalama.
Sikumtafuta yeye aliyekuja.
Heshimu madhabahu hii,
Ndio hiyo.
ndubashe iki gicaniro,
Naheshimu madhabahu haya. Wewe nipe sauti.
ndubashe abungere b'iki gikorwa
Naheshimu watumishi wanaofanya kazi katika madhabahu haya
n'abo bakorana ibikorwa
na wale wanaofanya pamoja
n'ishengero,
katika hili kanisa.
ndubashe n'abaririmbyi
Naheshimu pia waimbaji
baturirimbiye neza,
ambayo wametuimbia vizuri.
byatumye niyumvira ibintu byinshi.
Imesababisha nifikirie mambo mengi.
Abanyakenya muraririmba ibintu biryoshye cyane,
Wakenya mnaimba utamu utamu tu. Ni mimi niliwafunza
ndiyo nakubali.
hata ule sudu sudu,
Ariko
lakini
uwo bampa nko muri seminari, uwo bampa nko muri semina,
wewe
uwo bampa tukaganira wenye naweza kanikutanisha nao kati ya semina,
oh, I wish ningeweza kupatana nao katika semina.
hari ikintu twoganira kandi cyiza.
Kuna kitu tunaweza zungumza tena kizuri.
Ingabire ni rimwe, kugira ingabire ni kimwe, kuwa na talanta ni kitu kimwe,
Talanta kuwa na talanta ni kitu kimoja
kuyikoresha ni ikindi,
na kuitumia ni jambo lingine,
no kugira ngo igere ahandi ni ikindi.
na ili ifike pahali kwingine ni jambo lingine.
Kandi ibyo bintu iyo usizemo kimwe,
Na hiyo kitu ukiacha kitu moja
ntugera aho indoto zawe ziri.
hauwezi fikia katika ndoto yako pahali unastahili kufika.
Icyo rero kirakwiriye,
Kwa hivyo sasa inastahili,
kuko igihe cyose Imana iguhaye ingabire,
kwa sababu wakati wote Mungu anakupatia talanta.
icya mbere ibiyiguhaye kugira ngo ifashe ubwami bwayo,
Kitu ya kwanza huwa anakubariki ndipo ikaweze kusaidia ufalme wake.
icya kabiri no kugira ngo ifashe ubuzima bwawe.
La pili ni ili ikaweze kusaidia maisha yako.
Muri cya gihe rero cya gikoresho Imana yaguhaye
Katika ile sasa talanta ambayo Mungu amekupatia,
idakoze icyo yagomba gukora,
wakati haijatimiza kile ilikuwa ilipaswa kutimiza, unaweza basi poteza.
ushobora guhomba. Niyo mpamvu usanga abantu bafise ingabire yobatunga,
Ndio maana patanga wengine wako na talanta inaweza watunza,
ariko ugasanga ntibatunze.
lakini unapata haiwatunzi basi.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Ingabire ihagarara ku mashiga atatu.
Talanta huwa inasimama katika vikingi mara tatu.
Ukuvuga ngo ni bimwe nababwiye kare.
Ni kumaanisha ambayo niliweza kueleza hapo awali,
Rero ni ukuvuga ngo muri ivyo habuzemo na kimwe,
ni kusema katika hayo yote matatu ikikosekana moja,
ingabire iguma imeze gutya.
basi hiyo zawadi huwa inakaa ikiyumbayumba, hiyo talanta.
Iyo irimo irabera gutya rero ntishobora kugutunga.
Kwa hivyo ikikaa hivi ikiyumbayumba haiwezi kusaidia.
Mbarikiwe sana. Tusome neno la Mungu,
Tusome neno la Bwana,
kitabu cha Yoshua
kitabu cha Joshua
igice cha gatanu, igice cha gatatu, 6, 6, yes,
pale chapter 5 chapter 6,
mstari wa kwanza
ndio yeye amesema.
tusome.
Twende kazi.
Joshua igice cha gatandatu umurongo wa mbere aravuze ngo Yeriko hari hakinzwe
Joshua pale chapter 6 verse 1. Nasema hivi: basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa
cyane kuko batinya Abisirayeli,
kwa sababu ya wana wa Israeli.
nta wasohoka
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyekuwa na hivi.
kandi nta winjira. Dore nkugabiye Yeriko
Tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako
n'umwami waho n'intwari zawo.
na mfalme wake na mashujaa wake.
Amen.
Amen.
Mseme amen.
Semeni amen.
Ndagira ngo tuganire kuri amajambo.
Nataka tuzinene pamoja katika hayo maneno.
Mwaranyumvise kuva ku wa gatatu.
Mliweza kunisikiliza tangia on Wednesday.
Ndashima Imana kandi namwe ndabashimira ko mwampaye umwanya
Na washukuru tena, na washukuru kwa kunipa nafasi ili nikaweze kunena,
kugira ngo Ncuruza italanto yanje Imana yampaye.
ili nikaweze kuuza talanta yangu Mungu aliyonibariki.
Kandi ndashimira Imana, ubu nari naje mu kazi.
Tena nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimekuja kazi.
Jewe iyo ndi hano mba ndiko ndakora,
Mimi nikiwa hapa nafanya kazi, tena mbinguni ninalipwa.
kandi mu ijuru barampemba. Kandi ibyo bihembo si byo mu ijuru gusa,
Tena hiyo malipo si ya mbinguni tu, bali ni hapa hata duniani.
nk'ibi na mu isi ngomba kubona inyungu y'ibyo nakoze.
Lazima nikaweze kubarikiwa na nikaweze kuona manufaa.
So mwarakoze rero kunyemerera kugira ngo tuganire,
Kwa hivyo nawashukuru mlitenda wema kwa kunikubalia ili tuweze kunena pamoja, kwa sababu hamungelikuja singenena.
kuko iyo mutaza sinari kuvuga. Imana ibahezage, Imana ibahezage, Imana ibahezage.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Tugira tuganire iki?
Nataka tunene jambo gani?
Tugira dukore,
Nataka tuweze kufanya kazi.
kandi biragusaba kubyumva.
Tena inasababisha unatakikana usikie.
Aya masengesho tugira dusenge,
Haya maombi tunataka tuombe, sio mimi nitakaye kuombea.
si njye ndayagusengera, wowe ngira ndaguha umurongo,
Wewe nataka nikupatie nafasi.
ngira ndaguhe password
Nataka nikupe password
y'ukuntu uyu munsi uhura.
ya jinsi unaweza patana na Mungu leo.
Ko mu kanya nicaye ahantu hamwe
Kwa sababu nafasi nyingine ukiwa umeketi pale,
ariko ndafata
nikiwa nimeketi sehemu nyingine, alikuwa anakula lunch.
ndi kuri lunch, numvise Imana imvugisha
Amesikia Mungu akimnenea kwa sababu ya mkutano wa jioni njema leo.
kubw'iri koraniro ry'uyu mugoroba,
Na Mungu akamnenea hivi ya kwamba nimewakubalia kuweza kuingia.
irambwira ngo ndabemereye kwinjira, ushaka uyu mugoroba umubwire ngo injira.
Yeyote anayetaka jioni njema leo umwambie ingia.
Muranyumva?
Lakini mnanisikiza?
Imana yambwiye ngo mbabwire
Mungu amenieleza niwaambie ya kwamba amewapatia
ko ibahaye uburenganzira bwo kwinjira aho mutajyaga mwinjira, aho umaze igihe urondera kwinjira bikanga,
mamlaka ya kuingia pahali ambapo mnaingia, pahali umekutamani kuingia inakataa,
aho umaze igihe wiyumvira kujya ntibikunde.
pahali umetaka kuingia haiwezekani.
Imana itanze uburenganzira,
Mungu amepeana mamlaka.
Imana iguhaye uburenganzira, iguhaye uburenganzira bwo kwinjira.
Mungu amekupatia nafasi. Mungu amekupatia mamlaka ya kuingia.
So rero nagira ngo twinjirane,
Kwa hivyo ninataka tuweze kuingia pamoja.
ari wewe ari nje, turifuza kugerayo.
Ikiwa wewe, ikiwa mimi, tunatamani kufika kule.
Hari abantu babyifuza ngo baduze ibiganza.
Kuna watu wanatamani waweze kuinua mikono yao.
Okay, abantu twaganiriye,
Okay. Watu ambao tuliweza kunena pamoja,
twagiye tuvuga amajambo yo kwizera.
tulikuwa tunanena maneno ya kuamini.
Ibi bintu tubamo, ibi bintu si amajambo, ibi bintu ni ibikorwa.
Haya mambo tunaishi ndani si maneno tu, haya ni matendo.
Ubwami bw'Imana ntabwo ari amajambo, ubwami bw'Imana ni ibikorwa.
Ufalme wa Mungu sio maneno, ufalme wa Mungu ni matendo.
So ndagira rero tuganire,
Kwa hivyo nataka tunene pamoja, tena tuingie pamoja.
hanyuma twinjirane. Kubyumva ni inyungu zawe,
Kusikia ni manufaa kwako, kuamini ni faida kwako.
kubyizera ni inyungu yawe. Kandi mbabwire ko Imana gukora kwayo ni uyu munsi se.
Tena niwaambie vile Mungu jinsi
Gukora kw'Imana si uyu munsi, ni uyu munsi, ntabwo ari ejo.
kutenda kwake Mungu ni leo, sio kesho.
Amen.
Amen.
Iyi Yeriko
Ili Yeriko
Abisirayeli bashaka kwinjira,
Wanaisraeli wanataka kuingia,
nubwo isa n'ikomeye,
hata kama inaonekana ni ngumu, lakini ni yao, wako na ahadi,
ni yabo. Bafite isezerano rivuga ko bagomba kugikana,
bali inaueleza kwamba wanafaa kukabidhiwa.
ariko nubwo ari wabo
Lakini hata kama ni yao, hawakubariki kuingia.
ntibemererwa kwinjira. Nubwo bafite amasezerano yo kuhaba,
Hata kama wako na ahadi ya kumiliki, lakini wanatazama tu,
ariko barahareba gusa, ariko uburenganzira bwo kwinjira ntabwo.
bali mamlaka ya kuingia hawana.
Kubera iki babuzwa kwinjira iwabo?
Kwa nini? Wanazuiliwa kuingia kwao.
Kubera iki bariko barabuzwa kwinjira iwabo?
Kwa nini wanazuiliwa kuingia kwao?
Bafite amasezerano amaze imyaka 450.
Wako na ahadi, na ahadi imechukua takriban miaka 300,000 na hiyo wameshasikia.
403.
Oh, Sawa, si mmesikia?
Ile miaka walimaliza. Okay. Iseme kwa Kiingereza basi wasikie.
Eh?
43.
43 hata ndio umeshawaambia.
Okay, sawa. Iyo myaka yose Imana yavuganye na Aburahamu,
Hiyo miaka yote Mungu aliweza kunena pamoja na Abraham na akamwambia Abraham
ibwira Aburahamu, iramubwira ngo hazobaho igihe
ya kwamba itakuwa wakati
ubwoko bwawe nzobujyana mu mahanga,
ya kwamba ukoo wako nitaupeleka mbali,
ariko inyuma y'iyo myaka 43
lakini katika baada ya miaka 43 nitaweza kuwajelea kuwarejesha katika hii taifa.
nzobagarura babe muri iki gihugu. Nyuma y'icyo gihe baragiye
Baada ya hiyo wakati waliweza kuondoka na wakatoka wakaishi Egypt miaka mingi.
baba muri Egiputa imyaka myinshi. Igihe kiragera Imana yumva kuniha,
Nyakati kafika, Mungu aliweza kusikia manunguniko, akasikia venye wanalia,
yumva uko barira, yumva imibabaro yabo, ibwira Mose, iramubwira Mose, ubwoko bwanjye
akasikia huzuni yao, na akaweza kumwambia Mose, Mose, nenda waambie taifa langu, waambie Farao aweze kuachilia, na tena atakapogairi kuachilia,
ubwire Farawo aburekure, kandi niyanga kuburekura nzokoresha imvura y'ibitangaza.
nitaweza kutumia basi vitu vinavyoonekana.
Ndagira mbabwire ngo Imana ntishobora kubura uburyo bwo kugutabara.
Nataka niwaeleze hivi, Mungu hawezi kosa nafasi ya kukuokoa.
Imana ntishobora kubura uburyo bwo kugutabara.
Mungu hawezi kosa nafasi ya kukuokoa.
Ushobora kuba uriko urabona umenga ntibyashoboka,
Unaweza ona ya kwamba haiwezekani,
ariko uyu mugoroba Imana yambwiye ngo injira,
lakini leo Yesu ameniambia ingia.
injira muri Kanani yawe.
Ingia katika Kanani yako.
Iyi Kanani iri imbere yawe, Satani yakurwanije imyaka myinshi kugira ngo utayinjiramo, ariko Imana iguhaye uburenganzira.
Hii Kanani iko mbele yako. Shetani amekupiga miaka mingi ili usije ukaingia. Mungu amekukabidhi mamlaka.
Hari umuntu waba yizeye ngo avuge ngo amen.
Kuna mtu anayeamini aseme amina.
Uyu mugoroba ni uwo kwinjira, uyu ni umugoroba wo kwinjira aho utakwinjira.
Jioni ya leo ni jioni ya kuingia. Ni jioni ya kuingia pale uko unaingia.
Ndabona diplome yawe Imana iyihaye agaciro, urugo rwawe Imana iruhaye agaciro.
Ninaona diploma yako Mungu anaipatia akili yako Mungu aipatia. Haleluya.
Iyi myaka iheze,
Hii miaka ambayo imepita,
Mose yaragiye arabazana,
Mose aliweza kwenda na kuwaleta
abacisha mu bugaragwa.
na kuwapitisha katika jangwa.
Yaje kugera igihe Mose arapfa,
Mose aliweza kufika pale akafa.
asigira igikorwa Joshua.
Aliweza kuachia nafasi Joshua.
Joshua ahabwa iki gikorwa,
Joshua akikabidhiwa kazi,
bari bagiye benda kugera muri Kanani.
walikuwa basi karibu kufika Kanaani.
Nkoresheje kuvuga gake gake,
Nikitumia kuongea pole pole,
hari igihe ntiwibaze ngo amasengesho yose wasenze ntiyakoze.
usije ukafikiria kwamba maombi yote uliyoyaomba hayakutenda kazi.
Yaba ari amwe wasenze wafunze,
Hata kama yale uliweza kuomba kama umefunga,
yaba ari amwe wasenze uhagaze aha,
ama yale uliweza kuomba ukiwa umesimama hapa,
yaba ari amwe wasengeye mu buriri wawe,
ama yale uliweza kuombea kwenye kitanda chako,
nubwo utarabona inyishu,
hata kama hujaona jibu,
ariko warasenze kandi amasengesho yawe.
lakini uliomba na maombi yako ikasikika.
Nyuma y'uko urwo rugendo barukoze,
Baada ya hiyo safari kuifanya, Biblia inasema
Bibiliya iravuga bagera kuri Yorodani.
waliweza kufika kwenye Jordan.
Imana ibwira Yoshuwa, iramubwira ngo bwira Abalewi
Mungu aliweza kumwambia Joshua ya kwamba, akamwambia, ambia hao wale,
babanze ukuguru mu kiyaga
yani wapige hatua katika bahari wakiwa wamebeba sanduku, nami nitatembea pamoja nao.
bikoreye isanduku, nanjye nzotandukanya Yorodani. Ibyo byari byoroshe kuri Yosuwa,
Hiyo ilikuwa rahisi katika Joshua,
kuko bari bambutse ikiyaga gitukura byose.
sababu alikuwa amevuka Red Sea.
Barambuka,
Wakati wamevuka, wakati walifika mbele,
bageze imbere basanga hari ibibambazi, hari ibikuta birebire
waliweza kupata basi kuna vikuta, yani ukuta mrefu sana
byari bigose aho Imana ibabwiye kuja.
ambaye ilikuwa imezunguka pale Mungu alikuwa anawaahidia.
Hari ikibazo rero gikomeye.
Kuna shida kubwa basi,
Nubwo Imana yababwiye ngo nimuve kwa Farawo
hata kama Mungu aliweza kuambia tokeni kwa Farao
muje muri Kanani,
weze kuelekea Kanaani, lakini wamekosa njia.
ariko babuze inzira. Hari ibintu Imana yakubwiye
Kuna vitu Mungu aliweza kuambia,
by'ukuri ubona irabikubwira nawe wumva urabyakira,
kwa kweli aliweza kueleza nawe pia ukapokea,
ariko kugira ubyinjiremo
lakini ili ukaweze
Abantu bafite amasezerano bari hano ni muduze.
Watu wako na ahadi waweze kuinua mikono.
Naona ni nyinyi wote.
Ndio ameshasema.
Mwabagabo, niba Imana yarababwiye ko muzubaka amazu,
Nyinyi wanaume, kama Mungu aliweza kuambia kwamba mtajenga manyumba,
amazu muzoba mwarimwo abandi bantu. Kama Mungu alikwambia kama utapata nyumba, nyumba utapata. Sasa hivi kuna mtu mwenye anaikaa ndani.
Atoke.
Achia kwanza, sikia kwanza.
Oh.
Unasikia?
Nimesikia.
Ayicayemo kandi ni nawe wayiyubakiye.
Amekaa ndani na tena ni yeye alijijengea. Okay.
Mwa bakobwa muri hano, abafiyanse banyu bariko barakundana n'abandi
Wasichana mko hapa. Wa fiance, fiance ni Kiswahili. Wachumba wenu saa hizi wanapenda wachumba wengine, wanachumbiana sana.
sana, hata hivi utakutana wanaenda kuwasalimia
Hata sasa utapata wanaenda kuwasalimia
wachumba wenu, ntabwo bari bonyine, ni ba boyfriend
wachumba wenu. Hawako peke yao. Ndio hiyo imeshasema.
bari kumwe n'abandi ubu tuvugana.
Wako na wengine tunaongea ukiwa kanisa anatesa.
Iyo ni kweli.
Tena tupu.
Ibibanza Imana yababwiye byo kudandarizamo,
Yaani zile maduka Mungu aliweza kuahidia kwamba mtauzia ndani.
harimo abandi bariko barazicururiza kandi ni zabo.
Kuna wengine wanauzia ndani. Tena ni zao.
Ikintu gitangaje gikomeye Imana itubwira ikintu
Kitu ya kushangaza kigumu, Mungu anatuambia kitu
kandi ahitubwiye haba harimo uwundi.
na akitueleza kule kuna mwingine ako huko.
Imodoka uzogenderamo ubu hari umuntu ariko arayigendamo.
Ile gari nitatembea nayo, atoke, kuna mtu anatembea naye.
Kubera iki Imana itubwira
Kwa nini Mungu anatuambia
ibisa n'ibyo kandi birimo abandi?
vitu vinafanana hivyo na kuna wengine wako ndani?
Kanani Imana ivuga irimo Abanaki, Wanaki, irimo Abayebusi, irimo Abahivi, hivyo hivyo irimo Abahivi.
Kanani Mungu anasema iko na ndio hiyo Wanaki, kuna Wairusi, kuna Wajaruo,
Haleluya.
hao wako huko,
Niko ndavuga Kanani Imana iriko irabwira Abisirayeli irimo Abanaki, Abahivi, irimo Abanyakanani, irimo Abahetikazi,
kuna Wanaki, kuna ndio Waifu nyinyi shida. Kuna wale wanaenda Kanani, kuna hao Matetikas,
irimo Abayebusi, irimo ibya bigatanya byo kwa Goliyati.
kuna Wayerusi, kuna wale makayatosopaku.
Abo bantu bose bari muri Kanani Imana yasezeraniye Abisirayeli.
Hao watu wote wako kwenye Kanani ambaye Mungu aliweza kuahidia Wanaisraeli.
Nta kibanza na kimwe,
Hakuna hakuna kiwanja pamoja ambacho kiko empty.
nta kibanza na kimwe kiri vide, vyote vinajaa.
Ndio hiyo vimejaa.
Lakini Mungu anaongea juu ya maisha yako ya kwamba wewe ndio utaishi mwa hiyo kiwanja.
Amen.
Sasa niulize, panahitaji nini kwa kusema nifike ndani? Mbaza ati hakenewe iki kugira ngo mbe muri ubwo buzima?
Niulize, je, ni nini nahitajika nikaweze kuingia kwenye Kanani yangu?
Fanya hivi,
Fanya hivi.
unanipata? Ambia jirani yako, mwambie hivi ndio sisi tunataka kufanya sasa.
Hivi ndivyo tunataka kumfinya shetani.
Mwambie ati kazi inaanza sasa hivi.
Saa hii, saa hii.
Abanaki, Abahivi, Abayebusi, Abanyakanani, ibya bigatanya bya Goliyati,
Wanaki, Waifa, wale Wayeusi, wale wenye Kanani na wale
bose bari bari muri Kanani.
wote walikuwa Kanani.
Kandi Imana irababwira ngo icyo gihugu muzokibamwo.
Tena Mungu akawaambia ya kwamba hiyo nchi mtaishi ndani.
Uyu musore nubwo ariko araresha, ariko nubwo aresha n'uwawe, Imana ikabivuga gutyo.
Yaani huyo msichana hata kama anafanya uzinzi, anafanya uzinzi, lakini wako na Mungu ananena hivyo.
Imana ikavuga ati nubwo arara muri buwate,
Mungu anasema hata kama analala kwa baa, lakini ni wako.
ariko n'uwawe, byanga vyakunda urasabwa kumwambura
Hata kubarika
Kumnyang'anya Wanasi, unafaa kumnyang'anya Wayusu, unafaa kumnyang'anya Wayusu, unafaa kumwomba Wanyakanani ili ukaweze kuingia.
Urasabwa kumwaka Abayebusi, urasabwa kumwaka Abahivi, urasabwa kumwaka Abanyakanani kugira ngo winjire muri icyo kibanza. Tera haleluya!
Piga haleluya!
Kitabu ya fanya Yeremia hapo nikwambie, nikuoneshe. Sijui kama nitaisemaje. Kitabu bita Amaganya ya Yeremia. Ukitoka kwa Yeremia ile kitabu inafuata.
Ile kitabu inafuata Yeremia ni Maombolezo.
Hiyo hiyo. Nenda kwa Maombolezo ya Yeremia.
Sasa ngapi?
Fanya 5.
5 nishafika.
5 fanya ndio ushafika.
Ninakungoja.
Okay. 5 mstari wa kuanzia 17 hapo.
17.
Naona Okay.
Ipo.
Sema. Soma.
Niseme.
Soma.
Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema.
Endelee.
Asante.
Kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa, mbweha hutembea juu yake. Niendelee?
Endelee.
Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu kizazi hata kizazi.
Okay, soma mstari wa 9 sasa.
Mstari wa 9. Mstari wa 9.
Twapata chakula,
Sikia huyo mstari.
Twapata chakula
Twapata chakula
kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Twapata chakula
Kwa kujihatarisha nafsi zetu,
Hao ni wana wa Israeli. Kwa kusema kugira ngo babone ibyo kurya.
Ili wapate chakula.
Bibiliya jewe ndiko ndasoma iravuga ngo urukoba rubanza kwirabura.
Ila ninaposoma
Imepita, imeenda.
Ndio hivyo. Hapa wanasema hivi. Hapa wanasema twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Kwa hivyo
Kwa sababu
ya upanga wa nyikani.
ya upanga Maana hiyo inasikilizika. Okay. Soma mstari wa 10. Ngozi zetu.
Ngozi zetu.
Aha, ndio hiyo sasa.
Okay.
Ngozi zetu ni nyeusi kama tanu,
Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo.
Ntushobora kugisobanura mu Kiswahili.
Hata kama siwezi tafsiri kwa Kiswahili,
Ndashaka ndabereke aho umugisha w'abana b'Imana
ninataka nikuonyeshe baraka za Mungu, watu wa Mungu ziko wapi, pahali zinatoka.
aho zituruka, Mwereke ko atari ibintu byoroshe.
Nikuonyeshe kwamba si mambo rahisi.
Icyo Imana ivuga,
Yale Mungu ananena,
iriko irabivuga ngo kugira ngo ni ibintu byoroshe.
Mungu anayenena, unaona ni kana kwamba ni mambo rahisi.
Mundebe, munitizame hapa. Napendaka kuhubiri watu wakawa wanitizama.
Basi tazameni hivi.
Okay.
Angalieni huku.
Haleluya.
Haleluya.
Iyo Imana ikubwiye ngo nzoguha umugabo
Mungu akikwambia nitakupatia mume
cyangwa umugore, iyo ubyumvise mu ijwi ry'umuhanuzi,
ama mke, wakati umesikia katika sauti ya nabii,
wiyumvira ngo kubitora biroroshe,
unafikiria kwamba kuchukua ni rahisi,
ariko ni urugamba, Bisaba kuba uzi kurwana,
lakini ni vita. Ina maana ya kwamba unastahili kuwa unajua kupigana,
bisaba kuba uri indwanyi.
Unapaswa kuwa mpiganaji.
Ni nayo mpamvu jewe iyo mbonye umuntu ariko ararya ibintu akuye ku Mana, iyo mbonye umuntu arya ibintu Imana imuhaye,
Wakati napoona mtu anakula kile Mungu amembariki, hata kininyima huwa sihuzuniki,
niyo yonyima, simbabara, Kuko kugira ngo ubone umurokore ama yakiriye umugisha uva ku Mana,
kwa sababu ili ukaweze kuona Mkristo amepokea chakula kutoka kwa Mungu,
abagwanya urugamba rukomeye,
huwa amepigana vita.
Ikanani rero Ikanani Imana ibwira abakizwa,
Hii Kanani sasa Mungu anaambia Wakristo,
iri muri abo bantu bose,
kuna hao watu wote,
yicaye muri abo bantu bose,
imekaliwa na hao watu wote,
ariko nubwo bimeze bityo,
lakini hata kama iko hivyo,
haleluya, Turasabwa kuhaba, Turasabwa kuba muri ibyo bibanza.
Haleluya.
Tunastahili kukaa katika hiyo taifa.
Uyu mugoroba Imana yambwiye ngo tugomba kwinjira.
Na tena hicho ndicho leo Mungu ananiambia lazima tukae.
Nagira ngo niba witeguye uhaguruke utere haleluya.
Nani kama uko tayari inuka useme haleluya.
Niba witeguye utere haleluya.
Kama umejiandaa inuka useme haleluya.
Byanga byakunda
Katai kubariki.
turinjira.
Tunaingia.
Bwira umuntu mwicaranye ngo turararayo.
Mwambie tutalala huko.
Bwira umuntu mwicaranye mubwire ngo turararayo.
Mwambie mtu mko karibu, mwambie tutalala huko.
Mubwire ngo byanga byakunda turarara i Kanani.
Kubariki tutalala huko.
Haleluya.
Haleluya.
Imana ibwira Yosuwa
Kwa hivyo Mungu akamwambia Joshua
ku murongo, Bibiliya yatubwiye ngo Yeriko hari hugaye,
inasema kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa.
Hari hugaye, Hadadiwe,
Ilikuwa imefungwa. Kulikuwa kumebanwa.
Nta muntu winjira,
Hakuna mtu anaingia na hakuna mwenye anatoka.
nta n'uwasohoka, Haleluya.
Amina.
Nubwo nta
Hata kama kuna mwenye anaingia, hata kama kuna mwenye anatoka,
nubwo nta usohoka, ndatangaza ko Imana yirondereye inzira.
Natangaza Mungu ameshatengeneza njia.
Iki gisagara nubwo ntawe ucinjiramo, nubwo ntawe ugisohokamo,
Kama kuna mwenye anaingia ama kutoka,
ariko Imana yirondereye inzira.
Lakini Mungu ametafuta njia.
Imana yishakiye inzira.
Mungu ametafutia njia.
Ndabizi hari abantu bariko baranyumva muri uyu mugoroba.
Najua kuna watu wananisikiza.
Imana yirondereye inzira.
Mungu amejitafutia njia.
Imana yirondereye inzira. Imana yirondereye inzira.
Njia.
Imana ibwira Yosuwa,
Mungu akamwambia,
imubwirira ijambo rikomeye ku murongo wa kane.
Akamwambia ni neno ngumu hili.
Mungu akamwambia hivi, usome mstari wa pili kwa kile kitabu cha Joshua.
Mungu akamwambia hivi.
Haravuga ngo Uwiteka abwira Yosuwa ati dore nkugabije Yeriko n'umwami waho n'intwari zaho.
Pale wapi? Wapi?
Ile Joshua, mstari wa 6 pale.
Oh, ile Joshua.
Imana iravuga ngo
Mungu akamwambia hivi,
nkugabije Yeriko,
nimekupatia Yeriko
n'umwami waho
pamoja na mfalme wake
n'intwari zaho,
pamoja na silaha zake zote.
Mnisikilize niwaambie hii neno ya unabii. Mungu akamwambia hivi. Haleluya. Imana iramubwira ngo Yosuwa,
Mungu akamwambia Joshua
ngo nkugabije Yeriko,
ya kwamba nimekukabidhi Yeriko.
Icyo ni icya mbere.
Hiyo ni la kwanza.
Icya kabiri, n'umwami wari uhayoboye,
La pili, pamoja na mfalme alikuwa anaongoza.
Kuko Imana iguhaye igihugu,
Kwa sababu Mungu akikupatia nchi, asikupatie pasipo kupatia mfalme,
ntiguhe umwami, umwami yogaruka akakugonga,
mfalme anaweza rudi akuue,
akakubwira ati iki gihugu ni cyanjye,
anaweza rudi akwambia kwamba nchi ni yangu.
Ariko Imana iravuze ngo Yosuwa,
Lakini Mungu anasema Joshua,
ndaguhaye Kanani,
ya kwamba nimekukabidhi Kanani, nimekupatia Yeriko,
nguhaye Yeriko, nguhaye n'umwami wawe,
na nimekupa na hata mfalme wake.
Si n'icyo gusa, ndaguhaye n'intwari,
Sio hivyo tu, nimekupa hata silaha.
Intwari.
Oh, nimekupatia majeshi.
Manake banazidie majeshi ni shujaa. Shujaa ndo nini?
Ushasema.
Maana urumva.
Bwana akubariki.
Nifungie mlango hapo. Tufanye kazi. Kuna mchezo hapa warokole mnaleta. Hii ndio siku ya mwisho.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Acha tufanye kazi.
Pige kazi.
Usilete mchezo. Mimi sichezaji.
Ndio.
Nifungie mlango yote hapa. Mtu akitaka kwenda kule asubiri.
Kama kusaidia aweke mbuzi.
Au afanye tumunane. Hatutakawia. Amen.
Amen.
Imana iravuga ngo Yosuwa, nubwo hugaye,
Mungu akamwambia hivi, Joshua,
hata kama pamefungwa, hakuna mwenye ataingia na hakuna mwenye atatoka, lakini
nta winjira, nta n'usohoka, ariko
Nikupatia mfalme ambaye alikuwa anaongoza.
Ijambo ry'umuhemu icyo risobanuye, nagira ngo ufate uwo muntu mwegeranye umukubite urushyi,
Katiti, nataka kuchukua mwenzako mpige kofi
umukubite umubwire ati Imana iraguhaye, mukubite, mukubite.
Mwambie Mungu amekupatia.
Haleluya!
Mwambie Mungu.
Lakini barokore papa.
Mwambie Mungu amekupatia.
Hey, haleluya!
Mwambie Mungu. Mungu amekupatia.
Yes.
Yesu, tuwapatie tena. Bora bosha topa
Acha niwaambie, Yosuwa ni umuhanuzi, ni ingwanyi, ariko Yeriko hamunaniye.
Joshua ni nabii, tena ni mpiganaji, lakini Yeriko imemshinda.
Kubera iki?
Kwa nini?
Nta order y'Imana afise, nta bubare, nta burenganzira yahawe.
Lakini hajapewa mamlaka.
Ariko Yosuwa muri uyu mugoroba,
Lakini Joshua jioni njema leo,
Joshua wowe uri hano,
Joshua ambaye ameketi hapa, Joshua ambaye ananisikia, Mungu amenena hivi,
aranyumva, Imana iravuze ngo iguhaye igihugu cyawe,
Mungu amekupatia taifa lako, amekupatia hata mfalme alikuwa
iguhaye n'umwami wayobora, yewe n'intwari zari zihayoboye,
kama shujaa walikuwa wanaongoza.
Imana irabaguhaye.
Mungu amekupatia.
Injira mu gihugu ugomba kubamo.
Ingia katika taifa unapaswa kuwa.
Ababyizeye muvuga ngo amen.
Amini, semeni amina.
Wenye wanaamini mseme amen.
Amini, shout hallelujah.
Ingia katika jina
In the name of Jesus. Ya uwezo.
Muri aka kanya ufise uburenganzira, ushobora gusenga ukavuga ngo ndarisambuye.
Na sasa hivi uko na uwezo sasa. Unaweza anza kuomba useme ninapokea.
Aka kanya nyine bigasambuka.
Saa hii, saa hii, saa hii.
Niyo wize uvuge ngo amen.
Kama unaamini sema amina.
Sasa tugiye gusenga,
Sasa tunataka kuomba.
tugira dusenga Imana.
Nataka tuombe Mungu.
Niba wizeye, ndagira ngo urebe Yeriko yawe
Kama unaamini, nataka kuangalia Yeriko yako pale imesimama.
aho ihagaze. Tugira duhamagare Imana.
Nataka tuite Mungu.
Ndagira ngo urebe Yeriko yawe aho itumbere,
Nataka kuangalia Yeriko yako iko mahali wapi.
uyirebe kandi uyirebere mu mpwemu.
Tazama Yeriko yako na uiangalie katika ulimwengu wa rohoni.
Tugira tuyisambure,
Nataka tukaweze
tugira tuyisambure,
kuifunua.
tunataka tuibomoe.
Tunataka kuibomoa.
Mbere Imana yatanze ikibali,
Kwa sababu Mungu ameweza kupeana kibali.
tunataka tubomoe Yeriko, kwa maana Mungu ametupa kibali,
Tunataka tubomoe Yeriko. Because God has given us the ability.
akatuambia tuingie.
Na ametuambia tuingie.
Sasa nataka upandishe imani yako,
Sasa lift up your faith.
waambie Mungu, walinifungia hapa, sasa ninaomba ubomoe.
Tell God, walinifungia hapa.
Kwanza sio Mungu atabomoa, wewe mwenyewe kama una imani unaenda kusambua kila kitu kimejengwa kwa maisha yako. Amen. Pandisha mikono, funga macho yako, utizame Mungu, uone miujiza yake. Nasikia Mungu ananiagiza, ananiambia kama kuna watu anaenda kugusa kwa macho, watizame kiroho sasa hivi. Kuna wenye anafungua masikio waanze kusikia kiroho. Robi lestangone. Ninasikia Mungu anashusha moto. Kuna watu wanasikia kichwa zinaanza kuwaluma sasa hivi. Hii itakuwa ni pepo ikinakimbia maisha yako. Kwa maana Mungu anataka kufungua. Mungu anataka kufungua. Hii magharibi sio kitu rahisi. Mungu ameandaa sherehe kwa hii magharibi, anataka kufungua watu. Wewe usiniangalie, angalia Mungu. Pandisha, pandisha roho yako juu, ingia kiroho, utasikia miujiza ya Mungu. Juu nguvu za Bwana zinamiminika mahali hapa. Shekode bone last has before lema. Inzira yabonetse.
Je, imepatikana?
Inzira irabonetse.
Je, imepatikana?
Inzira irabonetse.
Je, imepatikana?
Inzira irabonetse.
Je, imepatikana?
Niba wizeye, ingia, injira, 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 Pedo stalaboresha.
Kama unaamini, ingia, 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 Yes, Lord.
Oh, Yesu.
Yes, Lord.
Yesu.
Yes, Mwana.
Yesu.
Yes, Mwana.
Yesu.
Yes, Mwana.
Nitakugusa kwa mikono yangu.
Yes, Lord.
Ninasikia Mungu anaongelesha juu ya maisha yako.
Yes, Lord.
Wewe pandisha imani.
Yes, Lord.
Shemenema ode posta kole bore ashandole.
Yes.
Ile kibali Mungu anaenda kufungua. Ile njia imefungwa. Ninaona Mungu anafungua. Angalia kiroho. Ninaona Mungu anafungua macho ya watu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nguvu za Bwana zinamiminika. Nguvu za Bwana zinamiminika. Ninaona nguvu za Bwana zinamiminika. Hey! Hey! Fire in the name of Jesus.
Yes, Lord.
Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Haleluya, haleluya. Asante Jehova, asante mwenye uwezo. Nguvu zako Bwana, nguvu zako Jehova. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Fire! Fire in the name of Jesus. Fire in the name of
Yes.
In the name hapa. Fungua, fungua, achilia, achilia. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey! Hey! Moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto! Fire in the name of Jesus. Hey! Katika Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba kibali Bwana. Hey, Bwana nikubalie. Fungua, fungua wana wako. Hey, in the name of Jesus. Moto! Moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni. Shuka na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwezo ni wako Jehova, uwezo ni wako Jehova. Wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninaomba kibali, ninaomba kibali, kibali chako Bwana Yesu. Oh, haleluya. Pigania wana wako, pigania wana wako, nguvu zako zimiminike mahali hapa Bwana wa mbinguni. Asante Jehova, asante Jehova. Yewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pa neno pista ya fungua, fungua maisha yake, maisha yake yanafunguka. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, fungua kibali, fungua kibali, fungua kibali. Ninaita nguvu, ninaita nguvu, ninaita nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana. Shuka, shuka, shuka. Fungua kibali yako Baba, fungua Bwana, acha ingie, acha ingie, acha ingie, acha ingie. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Asante Jehova, asante mwenye uwezo, asante mwenye nguvu, asante mwenye mamlaka. Jina lako ni ukweli Bwana, ushindwe wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako mahali hapa. Oh, utende kazi, fungua. Hey, hey, hey.
Shato Zasota.
In the name of Jesus.
Yes, Lord.
Nafungua baraka ya ujana katika jina la Yesu. Mfungulie baraka yake Bwana. Fungua mikono yake, acha pate kibali, acha pate kibali. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, hii miguu yake naiombea, apige hatua, afike mbele kwa maisha yake, aingie kwa uzima. In the name of Jesus, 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 katika jina la Yesu. Hii mikono ninafungua neno Baba, ipokee Baba, ijae nguvu, nguvu zako katika jina la Yesu. Wanayopigana naye kiroho inapinga katika jina la Yesu. Acha nguvu zako zimiminike katika mtumishi wako, kibali yako ijae kichwa yake ikuwe sari jiwe in the name of Jesus. Reka inkomezi zawe zuzure muri we, abamurwanya mu buryo bw'impemu, abamwataka batsindwe, reka ahinduke umuriro aturire ibisigo mu izina rya Yesu. Ndasabye imbaraga, ndasabye imbaraga z'Imana. Oho uyu mubyeyi aboshwe igihe, Baboha inda ye, baboha ibitugu bye katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu mtendee mema, mtendee mema, mfungue katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hii mapepo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Moto, moto ushuke, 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 ushuke katika jina la Yesu. Asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu yake. Hii mikono acha ipokee, acha apate baraka kutoka tangia leo, maisha yake ibadilike. Asante kwa nguvu zako Bwana, nakushukuru Bwana, nakushukuru. Haleluya, haleluya. Mnaweza kupandisha mikono, tuko tunaomba. Ninaona Mungu anafungua watu, niko naona Mungu anafungua watu katika jina la Yesu. Bwana wa mbinguni, ninaomba nguvu. Haleluya. Nisaidie Bwana, nisaidie, nifungue watu wako Baba, nisaidie, nipe uwezo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Moto, moto, in the name of Jesus. Fungua Bwana, fungua, fungua akili yake Baba wa mbinguni, acha mishahara na miujiza yako itende kwa maisha yake. Asante kwa kibali yako Jehova, Jehova unaweza yote. Mungu haushindwi kamwe. Na kushukuru kwa hiyo Baba, asante, asante Jehova, pigania mwana wako Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigana Bwana vita in the name of Jesus. Acha mikono yake ipokee Baba, ninaomba kibali. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibidashobokera abantu bishobokera wewe. Izina rya Yesu ndavuze ngo ibidashobokera abantu kuri wowe birashoboka. Reka ibikorwa byawe bigaragare muri we, imbaraga z'Imana, umuriro wa Mpwemu Yera utembere muri we mu izina rya Yesu. Genda gende muri we, ibimenyetso n'ibitangaza bimanuke muri we katika jina la Yesu, mu izina rya Yesu. Asante Mungu, asante Jehova, asante kabisa, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Leo kapandisha mikono nikingali naomba. Ninaona Mungu nikanafungua, ninaona Mungu anafungua watu, ninaona watu wamefungwa miaka mingi, lakini Bwana anafungua. Jehova, Jehova, Bwana haushindwi kamwe, wewe haushindwi Bwana. Asante Jehova, asante Bwana, asante kwa nguvu zako, wewe ni uweza yote. Haleluya, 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 haleluya. Hii kanisa muri uru rusengero, muri aba bantu muri hano,
Katika hili kanisa, katika watu wako hapa, kuna mtu
hari umuntu wigeze kuba akora ubucuruzi bwambuka umupaka,
alikuwa anafanya kazi ya kutoka nje ya nchi.
yuko ndani,
Bali yuko hapa ndani, alikuwa anafanya kazi yani biashara, anaenda nje na anarudi, nje na anarudi.
anatoka anaenda kula biashara, yumo ndani.
Yuko ndani, inua mkono pale.
Mbona nasikia huyu mtu
Kama umewahi fanya kazi, ulikuwa unasafisha vitu nje,
anatoka nje au anafanya kazi ya nje ya hii, nje ya Kenya.
inua mkono wako. Hata kama ulienda mara moja ama mara mbili, inua mkono.
Nasikia Mungu anaongea juu yake. Sasa kama hivyo afike hapa mbele tumuombee.
Kama uko piga hatua hapa mbele tukombe.
Hii jioni
Hii jioni
mtu yeyote analala Kanani.
mtu yote, kila mtu atalala Kanaani.
Ulikuwa unaenda wapi? Hivyo unaenda
Nilienda kazi kwa boda ya Tanzania na Somalia.
hivyo kinga au yarudia tena?
Wakati nilikuwa nafanya kazi nilikuwa naenda kwa boda ya Tanzania na Somalia.
Hivi napo hakuna.
Sahihi.
Hapo sasa hakuna.
Sasa hiyo hakuna. Alafu dada huyu
Sawa.
hivi hakuna.
Eh?
Hivi hauendi.
Nilienda mahali nilienda kulikuwa na mateso, kaa siku 26.
Sasa hizi haendi.
Huyo mtu niliambiwa nimuombee, maana vitu vilishimama. Kama ni nini sijui, lakini ni mtu alikuwa anavuka anaenda nje anarudi, lakini hivi haendi. Nikaambiwa kumwombea. Asante Bwana Yesu.
Jesus.
Wewe ukisema nasema, pigania huyo, pigania huyo kwa njia zote, na naomba msaada wako wafikie. Asante kwa neno lako. Amen. Yelelele awezaye kupigana. Ingabire zawe hari abantu bariko bararwana nazo, bariko barakuzimya,
Vipawa vyako kuna wale wanapigana nazo, wanataka kuzima au wanaendelea kukuzima,
bariko barakuzimya, ariko Imana yo mu ijuru nayo irabahagurukiye,
lakini Mungu wa mbingu, lakini naye Mungu amewainukia.
irabahagurukiye.
Mungu amewainukia.
Kandi
Tena
wirinde cyane, wirinde abanyengabire, ubane nabo,
ujichunge sana, ujichunge sana wenye uishi na wao,
ushiremo ko hari amashari menshi
kwa sababu kuna wivu mingi,
urabatunganya. Sinzi niba utunze, sinzi icyo baguhora, ariko ayo mashari arahari.
wako na wivu na wewe sana.
Imana ikurwanirire.
Mungu akupiganie.
Fata ibihe byo gusenga, wegere Imana, usabe ikibari, usabe igikundiro
Chukue nyakati za kuomba, uombe Mungu kibali, uombe Mungu yani favor,
kugira ngo ubashe kugera ku by'Imana yavuze.
ili ukaweze kufikia yale Mungu aliweza kunena.
Imana yakuvuzeho ibintu byinshi, ariko ntabyo ubona.
Mungu alinena juu yako mambo mengi, lakini haupati.
Ukeneye ikibari kugira ngo ubashe kuba muri ibyo bintu, kandi usenge utisengesha.
Unahitaji kibali ili ukaweze kuishi katika amani. Tena uombe bila kujiombesha.
Ndabyumva.
Umesikia? Asante.
Bariko baranyereka umwombee kwa nguvu tena. Na ukifika nyumbani, kama haiko nyumbani, mtie kwa mikono, muombee kwa nguvu ili Mungu akupiganie. Ndio nasikia inawezekana, nasikilizika. Asante Bwana wa Yesu. Amen. Mama, unatumika nini kazi nyumba ya Bwana? Una kazi kanisani wewe? Wewe tunaongea. Maskini.
Anasikia hata amekutazama vizuri.
Unatumika kazi gani kanisani mama? Wasema.
Anatumika assistant chair lady. Yaani
Yes.
mwenyekiti wa wamama. Huyu sasa ni msaidizi.
Hapo wake.
Ndio.
Okay.
Mkuu wa wilaya ya wamama.
Hapa
Ndio.
ninasikia Mungu ananieleza juu yako. Kuna vipawa.
Inasikilizika.
Anataka niseme Kirundi, niseme Kiswahili.
Oh.
Hari ibikoresho by'Imana
Kuna vipawa vya Mungu ambavyo viko ndani yako.
biri muri wewe. Imana irashaka gusenga amasengesho menshi kugira ngo izo ngabire zikore.
Mungu anataka uombe zaidi ili hizo vipawa zifanye kazi.
Unanipata?
Unamuelewa?
Uombe sana.
Kwa hivyo uombe sana.
Okay. Shalom. Uko na mama watoto wangapi?
Umeolewa? Ulikuwa umeolewa?
Hivi
Sai
na miaka ngapi mmeachana?
una miaka ngapi mmeachana? Pekee.
Ni mshiriki hapa?
Msichana wangu huyu.
Unaomba, unapaswa kuomba maombi mengi.
Napaswa kuomba maombi mengi.
Kwa maana kirere
Anga yake,
kirere cyawe kirimo intambara zidashaka ko wubaka.
anga yako iko na vita mingi sana ambazo zitaki ujenge.
Niyo mpamvu nakubaje ni wararongowe, kuko nkunda kutararongowe.
Ndio maana nimekuuliza umeolewa, kwa sababu nilikuwa naona nikaa hujaolewa.
Noneho izo mbaraga ziraguhiga, zirakugwanya,
So hizo nguvu zinakutafuta,
n'ubu niyo worusubiramo wokongera rugasambuka.
hata sasa ukirudi kwa ndoa yako inaweza ikapasuka tena.
Sasa omba Mungu akusaidie Katika jina la Yesu ninapiga, ndirukana umuriro w'Imana, fire in the name of Jesus.
Omba jina la Yesu.
Ikintu cyose kimurwanya gitsindwe n'inkota y'Imana. Marayika w'Imana amanukire kumukiza no kumubohora. Izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Ndirukana ikintu cyose kirwanya ubuzima bwe, niyakire kubaho ubuzima ashaka bumuhimbaye, bunezeje, izina rya Yesu, amen. N'abandi byabayeho
Kuna wengine hata wameshikwa pia.
kugwa kichwa,
Kugonjwa, ni mgonjwa wa kichwa. Kuna wengine wako na wanauma na kichwa.
izina rya Yesu, ubuzima busha.
Katika jina la Yesu, maisha mapya.
Ndirukana uburibwe,
Nafukuza kila maumivu.
ikintu cyose kitatewe n'Imana
Kitu chochote kikupandwa na Mungu, naking'oa, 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 naking'oa katika jina la Yesu.
ndakirandura, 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 izina rya Yesu, amen.
Amen.
Uyu muntu murasenga
Ageze rimwe na rimwe mu cyumba cyane.
ni umunyengabire. Watu wanatuchokesha, tuwaombee na ni wa mwizi, hana karama, hataki kusimama vizuri.
Tuwaombe.
Mungu atamuinua
Watu wasipotaka kusimama vizuri, Mungu atawanyanyua
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ninaomba baraka.
Naomba baraka za
Mungu haushindwi kamwe. Wewe ni mwenye uwezo, mwenye mamlaka.
Mungu ni mwenye uwezo
Izina rya Yesu.
katika.
Ukuboko kurekure
Lakini kaona mkono mrefu sana ambao umeweza kubreak ile rope,
guciye ya bariyeri. Numva ijwi rivuga ngo ngaho nimwinjire.
na nikasikia kwamba sasa mwingie
Guhera ejo
kuanzia juu, kuanzia kesho,
ubuzima bw'abantu babaye muri iki gikorane
maisha ya watu ambao waliishi katika mkutano huu
muzotangira kubona bimera gutya
mtaanza kuona hivi. Pokea
na kingine.
kitu kingine.
Mnasikia Mungu ananiongelesha wakati nilikuwa naimba hapa.
Mungu alikuwa anamuongelesha wakati tulikuwa naimba.
Wewe chenye Mungu alikufanya, acha sema
Si ndio naongea venye na kile Mungu alikufanya haujajua.
icyo Imana yakugize ntacyo uramenya, ikintu kikurimo ntacyo,
Kitu kiko ndani yako haujajua.
kuko ukimenye wokwicara ugasenga,
Kwa sababu kikitambua unaweza kaa chini uombe na uchukue nafasi na umwambie Mungu, nitendee hivi.
ugafata umwanya ukabwira Imana uti ngirira gutya, kuko Imana
Kwa sababu
irashaka kuba umuntu uri serious
Mungu anataka ukuwe mtu uko serious katika mambo yake.
mu byayo, kugira ngo nabonye muri wowe harimo itara rinini
Maana ndani yako nilikuwa naona taa kubwa,
ryaka, nkabona ryakira Kenya,
na nilikuwa naona linawaka, linawakia Kenya,
nkabona ryakira n'ibindi bihugu,
nilikuwa linawaka hata nilikuwa naona linawaka katika mataifa pia mengine.
ariko nkabona umuntu ahagaze ahantu
Lakini nilikuwa naona mtu amesimama pahali fulani
nkumva ariko arambwira ngo uriya mukobwa
akiwa anamueleza kwamba ule msichana akijua ye ni nani anaweza okoka vikamilifu.
amenye icyo ari cyo yokizwa neza. Sinzi agakiza ufise,
Sijui wokovu uko nao, nimekuona hivi leo tu,
nakubonye ubunyene, ariko Imana irashaka ko uhinduka
lakini Mungu anataka ubadilike ili akutumie.
kugira ngo agukoreshe. Wowe uri igikoresho cy'Imana kandi Imana izokugeza kure.
Wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu atakupeleka.
Kandi wewe si ukuririmba gusa, muri wewe harimo ingabire y'ivugabutumwa.
Na wewe si kuimba tu, wewe ndani yako kuna ubina, ni ukweli.
Niko nakudanganyisha na okay. Sasa achana na n'ubujene,
Sasa achana ujana mwingi,
uombe kibali alafu uende kwa kazi. Unanisikia? Piko kuna saa tutakuwa tunakutania kama Uingereza au Amerika huko kwa mkutano mrefu, umeenda kufanya kazi, au nitakuona siku moja unafika. Hii ni
ndio hiyo yote.
yote. Unanisikia?
Asante kwa kutusikia.
Iko
Kwa Vyote vile.
Imana ikoze ibintu bikomeye.
Mungu amefanya mambo makubwa.
Hari abantu bari baraguye mu muhembe,
Kuna watu walikuwa wametoka katika roho, Mungu amewainua sasa.
Imana irabavyuye. Ugiye kuryama utangazwe na message z'ijuru muri bwacu.
Utakwenda kulala na utashangazwa na messages usiku.
Mugiye kuryama mutangazwe na message z'ijuru
Unaenda kulala ushangazwe na message za kutoka mbinguni utakazozipokea.
muri bwakira. Mana, ndagushimiye ko wabanye nanjye kuva ku wa gatatu kugeza uyu munsi, ukaba ukiri kumwe nanjye.
Mungu nakushukuru kwa sababu uliweza kuwa pamoja nami mpaka siku ya leo, na bado uko pamoja nami.
Jewe navuze ibyo nahawe kuvuga,
Mimi nilinena yale uliweza kunipa,
igisigaye igikorwa ni icyawe.
Kila ambacho kimesalia basi kazi kwako.
Bandanya utunganye byose.
Mungu, endelea na utengeneze yote.
Nsabiye umugisha ubwoko bwawe, ubahezagire, ubahindurire amateka,
Nimeombea baraka taifa lako, uwabariki, wabadilishie historia, waone mabadiliko yako Bwana, waingizwe Kanaani Omba kwa sababu ya hukumu.
babone impinduka zawe, binjizwe Kanani ubwo buntu bwawe. Urakoze, ndagushimiye ubikoze, wiyerekanye, utabaye, mu izina rya Yesu.
Asante Bwana majeshi, kwa sababu umetenda, umejionyesha, umesaidia Katika jina la Yesu.
Sinazamuye ijwi ryanjye hejuru mumenyesha iby'ibi bihe, nafashe n'umwanya ndaguhamagara mumenyesha iby'isarura, mubwire iby'ubwami ko bwegereje, witegure umese ibishura byawe. Imvura iracagwa muri ya mihana, izuba riracarasa, ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima, kuko ubwami bw'Imana bwegereje, witegure umese ibishura byawe. Ibihe bizashika abami bahinduke, abantu benshi bazibagira rya jambo ry'imfatiro z'isi. Wibutsa abasigaye begereye ya ntebe, bitwaje intwaro zose z'ukuri, tuzamuke wa musozi wera. Za nzandiko zo kuguhugura wari bagiwe urazita, ariko kubw'urukundo nkigukunda wandikira urwa kabiri, ubwira iby'ubwami ko bwege.